La kwanza ambalo lilikuwa ni kupokea ama kuchukua fedha za shirikisho, yani TFF, za malipo ambayo hayakuwa halali, ikiwa ni kinyume cha kifungu cha 73 kifungu kidogo cha kwanza cha kanuni za maadili ya TFF toleo la 2013, ambako Secretariat iliwasilisha ushahidi unaoonyesha kuwa ndugu Michael Richard Wambura alipokea malipo kutoka Chama cha Mpira wa Miguu Tanzania FAT na baadaye TFF, ikiwa ni marejesho ya mkopo ambao FAT ilikopeshwa dola za Kimarekani 30,000 kutoka kampuni ya Jex System Limited kwa ajili ya kusaidia uendeshaji wa michuano ya kombe la Challenge mwaka 2002. Mkataba wa deni hilo ulisainiwa na ndugu Wambura akiwa katibu mkuu wa FAT. Hata hivyo, kamati haikupata nyaraka wala kumbukumbu zozote zile zinazoonyesha kuwa ndugu Wambura alipata idhini ya kukopa kiasi hicho cha fedha kutoka katika kamati ya utendaji ya FAT wakati huo. Vile vile kamati haikuona uthibitisho wa kiasi hicho kupokelewa kwenye akaunti za FAT zaidi ya mkataba ambao ulisainiwa na ndugu Wambura peke yake bila ya kuwa na shahidi mwingine kutoka FAT, kinyume na taratibu za kawaida za mikataba. Vile vile kamati imeshangaa ni taratibu gani zilitumika kwa taasisi kama FAT wakati huo kuchukua mkopo mkubwa kama huo kwenye kampuni hiyo badala ya taasisi za kifedha kama vile benki ambazo ndizo zinazojishughulisha na masuala hayo. Secretariat iliwasilisha ushahidi unaoonyesha kuwa ndugu Wambura kwa nyakati tofauti alipokea jumla ya shilingi milioni 84 kutoka FAT na baadaye TFF kama marejesho ya mkopo kwa niaba ya kampuni ya Jex System Limited. Hata hivyo, kamati haikupata uthibitisho wa kisheria kutoka kampuni ya Jex System Limited unaomuidhinisha Bwana Wambura kupokea malipo ya mkopo huo kwa niaba yake zaidi ya barua yenye kumbukumbu namba JKC mkwaju CONT mkwaju TFF mkwaju 2014 ya tarehe 13 mwezi wa kwanza 2014 kutoka kwa kampuni hiyo. Hata hivyo, barua hiyo licha ya kuandikwa miaka 10 baada ya Bwana Wambura kuchukua nusu ya mkopo huo haikuwahi kupokelewa TFF na wala haikidhi matakwa ya kisheria ambayo ni kuwa na power of attorney iliyosajiliwa na msajili wa hati na nyaraka. Kulingana na ushahidi uliowasilishwa na Secretariat, malipo ya mkopo huo yalifanyika kwa awamu, ambako mara ya kwanza ndugu Wambura alilipwa dola 15,000 alizopokea tarehe 29 mwezi wa 4 2004. Hata hivyo, kamati ilibaini mapungufu katika fomu hiyo, kwani maombi ya kulipwa fedha hiyo yalitolewa na ndugu Wambura na kuidhinishwa na yeye mwenyewe kinyume na taratibu za fedha. Malipo hayo ya mkopo hayakufanyika kwa kipindi cha miaka 10 chini ya uongozi wa ndugu Leodegar Chilla Tenga mpaka alipoondoka madarakani na kuingia uongozi mpya chini ya ndugu Jamal Malinzi ndipo yalipoanza kufanyika tena. Kamati inapata mashaka juu ya uhalali wa deni na malipo hayo, kwani hakukuwa na madai wala malalamiko yoyote yaliyowasilishwa kudai au kukumbushia deni hilo kwa kipindi chote hicho. Katika hali ya kawaida, sio rahisi kulipa deni hilo bila kujiridhisha uhalali wake.